Sherehe ya kitamaduni ya kunywa kahawa ilikuwa ni mwanzo mzuri kwa mikutano ya waziri wa mambo ya nje Antony Blinken na maafisa wa juu na viongozi wa Tigray mjini Addis Ababa, huku pande zote zina hamu kubwa ya kurekebisha mahusiano yaliyoingia dosari kutokana na miaka miwili ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Blinken alichukua muda kuangalia jinsi maisha ya watu yalivyopotea na maumivu ambayo watu wameyapata.
The conflict was absolutely devastating.
Mzozo huu kwa hakika ulikuwa na athari mbaya.
Hundreds of thousands killed, widespread sexual violence against women, millions forced to flee their homes, many left in need of food, shelter, medicine, hospitals, schools, businesses shelled, destroyed.
Maelfu ya watu waliuawa, manyanyaso ya kingono dhidi ya wanawake yalisambaa, mamilioni ya watu walikimbia makazi yao, wengi walioachwa wakiwa na shida ya chakula, makazi na dawa. Hospitali, shule na biashara zilipigwa kwa mabomu na kuharibiwa.
The cessation of hostilities agreement is a major achievement, a step forward, saving lives, changing lives.
Mkataba wa kusitisha mapigano ni mafanikio makubwa na hatua moja mbele katika kuokoa maisha na kubadili maisha.
The guns are silent. As the fighting has stopped, human rights violations have declined.
Blinken alisema uongozi wa Kiafrika, waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed na viongozi wa Tigray wanastahili pongezi kwa kusitisha mapigano yaliyofikiwa mwezi Novemba wakiungwa mkono na Marekani. Alifikisha baadhi ya habari nzuri na kuelezea kwamba Marekani ni mfadhili mkubwa sana wa misaada kwa Ethiopia.
Today, I announced an additional $331 million in emergency food and humanitarian assistance that will reach millions of people, millions of Ethiopians affected by conflict, affected by drought.
Hivi leo natangaza msaada wa zaidi ya dola milioni 331 kwa ajili ya chakula na misaada ya kibinadamu ambayo itafikia mamilioni waathiriwa wa mzozo nchini Ethiopia na wale walioathiriwa na ukame.
Mtaalam mmoja ameiambia VOA kwamba kurejesha uhusiano wa pamoja wa kawaida baada ya vita vya kikatili itakuwa ni mchakato na sio jambo la kuwasha na kuzima, lakini Marekani iko katika nafasi isiyo ya kawaida kusaidia.
And I think that's where the United States has a very critical role to play as a trusted actor, as a guarantor.
Nadhani hapo ndipo Marekani ina jukumu muhimu sana kama mshirika anayeaminika na mdhamini.
It can ensure that Tigrayan interests are being considered as both sides move forward.
Marekani inaweza kuhakikisha kwamba maslahi ya Watigray yanafikiwa wakati pande zote zikisonga mbele. Wanaweza kuhakikisha kwamba uhuru wa Ethiopia na maslahi ya Ethiopia yanaheshimiwa.
It can ensure that Ethiopian sovereignty and Ethiopian interests are also being respected.
Mtaalam mwingine ameiambia VOA kwamba Abiy ana hamu kubwa kurejesha uhusiano wa kawaida na kurejea kwenye programu ya Marekani ya biashara, lakini ameomba kuwepo na tahadhari.
What he has been doing is downplaying the atrocities that have occurred by all warring parties, but also his own,
Kwa hiyo alichokuwa anakifanya ni kupuuza ukatili ambao ulitokea, uliofanywa na pande zote zilizokuwa zinagombana, lakini pia zake mwenyewe kwa maelekezo yake katika sehemu kama vile Tigray.
by his own direction in places like Tigray.
Hivyo anachoangalia ni kupata hueni ya kiuchumi kutoka Marekani.
And so he is looking to get economic relief from the United States.
Anaangalia kupata washirika wengine kote duniani ambao watakuwa na hamu ya kuwa mataifa fadhili na kuwa katika biashara huru na kuzirejesha biashara nchini Ethiopia.
He is looking to get other partners around the world interested in being donor nations, in having trade, in bringing businesses back to Ethiopia.
Blinken alisema wakati amani inaendelezwa, Ethiopia inaelekea kwenye upande sahihi na Marekani inashirikiana utashi wake, lakini haiko tayari kuikaribisha tena kwa sasa katika programu ya biashara ya Marekani. Khadija Riami, VOA, Washington.